Asante kwa kuendelea kusubscribe Bete TV, lakini pia kuwasihi wengine wawe wanafamilia wa Bete TV. Bete TV tumefika wilayani Mbarali mkoani Mbeya, ambapo mbunge mteule viti maalum mkoa wa Mbeya Bi Suma Fyandomo amezindua kampeni katika kata ya Mapogolo na Uturo. Kwa kuanza kabisa, mambo ya burudani yalikuwa hivi. Baada ya burudani hizo kutoka kwa Wasukuma na Wasangu, Bi Shahara Nduvaluva aliyewahi kuwa diwani wa viti maalumu alikuwa na haya ya kusema.
Nimesimama mbele yenu, naomba kura kwa watoto wangu niliobeba miezi 9 tumboni mwangu, watoto wa kiume watatu. Namwombea kura jemedari wangu Rais John Joseph Pombe Magufuli, naomba kura kwake za kishindo. Namwombea kura kipenzi changu, kaka yangu nilofanya naye kazi, ninayemtambua vizuri, mpenda maendeleo, mwenye hofu ya Mungu, naye si mwingine ni Francis Leonard Mtega, jimbo la Mbarali. Mtega hoye! Namwombea kura mwanangu wa mwisho Paulo Naftali Kita, kitinda mimba, mtoto mwenye akili timamu, hajakulia kwenye kijivu, ana uwezo wa kujenga hoja, na naamini twende tukatenye naye kuni, hatimaye turudi tuote wote moto. Naombeni kura zenu akina mama kwa wanangu watatu. Naomba kura zenu. CCM oye! Leo tunaonekana kama tunaigiza, lakini tuna uchungu na maendeleo ya watoto wetu. Tuna uchungu na wakina mama wa kata ya Utulo na Mabadaga. Tuna uchungu na watoto wetu. Tuna uchungu na jamii nzima.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilayani Mbarali Abdallah Hassani Mpokwa aliyesisitiza haya.
Msilalamike swala la maji, msilalamike swala la umeme, mliyataka wenyewe. Mmevuna mlichopanda katika kipindi cha miaka 5. Mnalia nini? Barabara, oh, maji hakuna, daraja pale, watoto wanashindwa kwenda shule pale kwa sababu ya barabara, daraja pale hakuna. Uongo kweli? Mimi na mheshimiwa mbunge yule kabla hatujaje hapa nilimpeleka kwenda kuona pale barabara ni jinsi ilivyo katika pale kwenye daraja. Tumeona tusingeweza kutengeneza, akupaye mpe mpe. Mmevuna mlichopanda. Ndio maana tunakuta kutengeneza pa mnasikia huku kwa vile mpunga unatoka umegi, sisi tunafumba macho. Mmeataka wenyewe. Kita mnamkumbuka huyu? Tangu ametoka hakuna kutengeneza barabara, hakuna zahanati, ndio hivyo hivyo, hakuna kujenga shule kwa sababu mmeyataka wenyewe. Chuki mbaya, lazima tuwaeleze ukweli.
Unapotaka kumkamua mtu jipu linauma kweli, lakini lazima nieleze ukweli. Inaingia eh. CCM oye! Leo tulisema tungekuja hapa tumlete katibu wa mkoa, uongo kweli? Mimi nikamwambia katibu wa mkoa, wewe kaa huko kwa msaidizi, mimi ndio msaidizi wako, mlete Fyandomo mbunge kupitia akina mama. Fyandomo oye! Tunaamini kuja kwake hapo Mbarali tutakuwa na wabunge wanne. Mbunge wa kwanza Mtega, atashinda ashindi? Mtega oye! Kwanza Mtega ni mkulima mwenzenu na mfugaji tena na mashamba huku kwa vile, uongo kweli? Mbunge wa pili Bahati Ndingo anatoka Chimala Igurusi, eh? Anatoka Igurusi kupitia jumuiya ya wazazi, anangojea kuapishwa. Mbunge wa nne Mama Pipo. Tukitoa kura za kutosha Mbarali tutakuwa na wabunge wanne, watano Fyandomo pale. Na nilimpeleka kwenda kuangalia barabara ile makusudi kusudi akiingana ukiingia bungeni Fyandomo, Mtega, Bahati na Mama Pipo, kusudi waptao kipaumbele kwa ajili ya kutengeneza barabara na kuwaletea maendeleo watu wa Mapogoro. Hatutaleta maendeleo mpaka mchague Nathari Peter yule Kita. Kita oye! Anatosha atoshi? Hapo vipi? Mumpe Rama Galaenga awe diwani. Galaenga awe diwani. Ashinde. Labda ashinde njaa. Ashinde? Lakini kura pati ataishia kunawa udiwani wa Kita. CCM oye! Nyinyi watu wa Uturo, hata kuangalia picha ukaangalia kwamba yule pale ni Kita, hamjui. Mkaangalia picha mkasema yule ni Magufuli. Hatuangalii sura ya mtu, tunachotaka kuwaletea maendeleo wana Uturo na Mapogoro.
Ndiposa mgeni rasmi ambaye ni Bi Suma Fyandomo akaanza kuzungumza na wananchi haya.
Mama hapa kwa lengo kubwa kwa ajili ya kuja kuomba kula kwa mafiga matatu. CCM oye! Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa sana nimepita kwenye hii barabara, nimefika mpaka pale panaitwa Idege. Panasikitisha sana, barabara nzima inatisha. Ndugu zangu, naomba niwaambie, maendeleo yanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ndugu zangu, mmekaa bila maendeleo kwenye hii kata kwa miaka 10. Uongo? Kweli. Ninaomba mbadilike, maana kuna watu wengine ni wabishi, wanajua kabisa Kita ataleta maendeleo, lakini kwa ajili ya ubishi wao wanasema sisi bora tuweke jiwe, kwa maana hatutaki maendeleo. Inawagharimu kwa miaka 5. Lakini siamini kama wapo hapa watu wa namna hiyo. CCM oye! Ndugu zangu, kuna vijana walikuwa wakitusumbua sana 2015, lakini ninamshukuru Mungu, vijana wengi sana sasa hivi wameamka. Vijana wengi sana wamekimbilia Chama cha Mapinduzi. Watu wengi sana walikuwa wamelala usingizi wa pono, lakini namshukuru Mungu, wengi sana watu wameamka kwa sababu wanahitaji maendeleo. Ninaomba kwenye mkutano huu watu wote ambao wameamka, naomba wanyoshe mikono juu. Nyosheni mikono juu. Siamini kama kuna Hapa kina mama watu wazima sana wameimba wimbo wao, pamoja na kwamba walikuwa wanaimba kwa Kiruga, lakini wimbo ule ulikuwa ukisikitisha sana. Wamama wanasema tunashindwa kuzaa watoto kwa sababu muda wa kulala ambao unatakiwa tupate watoto tunakwenda kusumbuka kutafuta maji. Ndugu zangu, kwa nini mnawatesa kina mama na hasa wakina baba ambao ni vijana vijana, mnawasumbua mama zenu? Kwa nini hamna huruma? Naamini mtu yoyote mwenye akili timamu, kwa maombolezo ya hawa kina mama, wanasema tunaacha kulala usiku ili tuweze kustarehe na waume zetu, tupate mimba, tuzae watoto. Muda huo kwetu haupo, tunashinda kusaka maji usiku kwa usiku. Naomba muwe na huruma, na ninaomba mjihurumie kata Mapogoro. CCM oye! CCM hoye! Wangapi wanaohurumia kina mama kwa kazi wanazozifanya? Wangapi wanaohurumia mama kila kazi wanazozifanya? Kina baba nyinyi hamna huruma? Na mkirudi nyumbani mnahitaji chakula, chakula kinapikwa na nini? Mkirudi nyumbani mnauliza nguo zimefuliwa, zinafuliwa na nini? Mkirudi nyumbani mnahitaji kuoga, mnaoga kwa kutumia nini? Naombeni sana wana Mapogoro, badilikeni, badilikeni, mchague Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio majibu yote yako hapo. Yawe ya barabara, barabara itarekebishwa hii, na pale Itega pale, Idege pale, barabara itakuwa ni nzuri, maana nimesikia kipindi cha mvua hakuna mawasiliano, wakule hawavuki huku, wa huku hawavuki kule. Maana yake hauna chumvi, utakula chakula kisicho na chumvi, maana huwezi kuvuka huku. Kuna mgonjwa unataka kumkimbiza kumleta hapa, mama mzazi, haiwezekani. Jihurumieni, jihurumieni, chagueni maendeleo, na maendeleo hakuna mtu mwingine ambaye atayaleta kwenye hii kata zaidi ya Kita. CCM oye! Mchagueni Kita awe diwani wenu kwa ajili ya maendeleo. Na nimesikia kuna baadhi ya vijiji havijafikiwa umeme. Mtu sahihi ambaye atapaza sauti pale halmashauri kuwaletea umeme kwenye vijiji vilivyosalia, hakuna mwingine zaidi ya kumchagua diwani Kita. CCM oye! Kita oye! Diwani Kita safi! Ndugu zangu, mtu sahihi ambaye atamalizia, kuna ujenzi wa madarasa mmeeleza. Mtu sahihi ambaye pia atasababisha wakina mama wapate muunganiko ambao utawafanya wapate fedha za vikoba ni Kita. CCM oye! Maendeleo tunayalaza sisi wenyewe. Kwa nini? Unajua, niwaambie watu wangu, wana Mapogoro, kata yenu inajengwa na nyinyi wenyewe. Haiwezekani mtu akatoka kata nyingine ama toka mbali kule aje kuwajengea kwenye hii kata. Kita ni mtu sahihi ambapo mkimchagua, mkimpa kula, yeye ataenda halmashauri, atapaza sauti pale, atafikisha maendeleo kwenye hii kata yenu. CCM oye! Kwa Chama cha Mapinduzi. Ninaombeni kura nyingi wana Mapogoro. Naomba kura za heshima kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, jemedari wetu. Ninaomba kura nyingi sana kwa Mtega awe mbunge wetu kwa ajili ya maendeleo ya Wanambarali. Ninaomba kura nyingi sana kwa ajili ya kaka yangu Kita awe diwani kwa ajili ya maendeleo ya hii kata. Ninawapenda sana ndugu zangu. Ninaomba Mungu atusaidie sana siku ya tarehe 28. Tusikosee. Tusikosee ndugu zangu, tukatoe kura Kwa Chama cha Mapinduzi, CCM oye!